Sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPR. Pia kina
Subiri kwanza. Mshtakiwa, kesi yako ya Mahakama Kuu ni criminal session number 19605 ya mwaka 2025.
Naam. Nimesharekodi, mheshimiwa.
Okay, endelea.
Mheshimiwa, kifungu hiki kinaelekeza sasa baada ya mahakama yako tukufu kupokea information, basi ita cause copy ya information na notice ya trial kwa mshtakiwa ambazo zilikuwa provided under subsection 7 of section 262. Hiyo moja. Nadhani hicho tu, lakini pili, mheshimiwa, ukiisoma hati yetu ya mashtaka au information au taarifa ya mashtaka tuliyopeleka Mahakama Kuu imeambatana au tuliambatisha maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa ni maamuzi ya maombi namba 17059 ya 2025 mwaka 2025, ambapo ilikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Maombi haya yalitolewa na Jaji Mtembwa tarehe 4 mwezi wa 8 2025, na kirahisi tu Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maombi haya yalikuwa yana nia ya kulinda mashahidi ambao sio uniformed officers, yani wale mashahidi raia, ili kutengeneza mazingira au kuwapa nafasi ya kuweza kutoa ushahidi bila kuathiriwa na vitisho ambavyo walikuwa wanavipokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maamuzi haya au nakala ya maamuzi haya tuliambatisha kwenye maombi yetu, nadhani nayo pia yanajionyesha kwenye jalada la mahakama yako. Lakini pia maamuzi haya, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, yapo kwenye kurasa wa kiofisi wa mahakama, yani tanzili. Na Mahakama Kuu baada ya kuwa imeyasikiliza maombi ya Jamhuri iliruhusu sasa kuwalinda wa mashahidi kwa namna ambayo ilielekeza. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naomba niirejeshe mahakama yako kwenye uamuzi huo, kwa maana huo uamuzi niliotaja, ile ruling ya Mahakama Kuu hiyo kwenye 17059/25. Oda zake ziko sita, mheshimiwa, ziko mwisho pale, ziko sita. Lakini specifically nisichukue muda wako mwingi Mheshimiwa Hakimu, naomba nikurejeshe kwenye oda ya 4. Mahakama Kuu kwa busara zake na kutaka kuona kwamba hawa watu hawapati, amini wale mashahidi huru, mashahidi raia hawapati vitisho vyovyote kabla au baada ya kutoa ushahidi, ikasema wakati wa komito au trial hakutakuwa na chapisho lolote la nyaraka yoyote au ushahidi mwingine wowote utakaopelekea utambuzi wa mashahidi ambao ni raia unless kuwe na prior leave, kuwe kuna ruhusa kabla ya Mahakama Kuu, neno lililotumika pale of the court ya Mahakama Kuu.
Mheshimiwa, msingi wa kuyasema haya ni kwamba shauri hili linaendeshwa, shauri iliyoko mbele yako Mheshimiwa, linaendeshwa na kurushwa moja kwa moja dunia nzima. Kwa maana tayari tukiyasoma kwa njia hii ya kurusha moja kwa moja itakuwa tumekinzana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba tusipublish nyaraka au ushahidi mwingine wowote ambao unapelekea utambuzi wa shahidi huyu, wa mashahidi wale ambao ni raia. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu sisi pamoja na nia njema ya mahakama ya kuonyesha moja kwa moja mwenendo wa shauri hili, tunaiomba mahakama yako tukufu i-comply na iweze kufuata maagizo au maelekezo yaliyotolewa kwenye ruling hii na Mahakama Kuu kwa kuzuia publication ya ushahidi wa namna hii. Na tunasema haya ukisoma statements za mashahidi, hata kama hutomtaja jina, ule ushahidi unaweza ukapelekea utambuzi wake. Kwa hiyo tunaiomba mahakama yako kama itaridhia na kwa kufata haya yaliyoelekezwa na Mahakama Kuu, basi tukisoma komito tumsomee mshtakiwa, yes, in open court, yes, lakini isitangazwe moja kwa moja kutokana na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na Mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa na sio 263 revised edition ya 2023 Mheshimiwa.
Kifungu cha ngapi?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 23,
260.
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, haya kifungu hiki na imekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka ambazo zina substance ya ushahidi ambao mkurugenzi wa mashtaka anategemea kuwatumia kama ushahidi kwa mshtakiwa, and sio kwa mtu mwingine other from mshtakiwa. Kwa hiyo najenga misingi hiyo ili tuweze kuendana sasa na maamuzi ya Mahakama Kuu, Mheshimiwa, kuepuka publication, kuitangaza moja kwa moja ni kufanya publication. Tuko hayo ya Mheshimiwa na kifungu cha 192 cha hiyo hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 2023 inazungumzia trial na inquiry kufanyika open court, lakini kifungu hiki pia cha sheria hii kinasema vile ambavyo mahakama itaona au kuwe na maelekezo mengineyo.
Nimekileta hiki kwa maana ya kusema kwamba mtu anaweza akaiambia mahakama yako kwamba kufanya live publication, kufanya live streaming kuna tanua upana wa open court, lakini kifungu hichi kinasema open court itaendana na vile jaji au magistrate anaweza kuaccommodate hiyo audience. Mheshimiwa, umeweza kuaccommodate hao waliopo, lakini publication tayari maamuzi ya Mahakama Kuu yanaona haita serve purpose ya kumlinda shahidi ambao ni raia. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa maombi hayo tulikuwa tunaiomba mahakama yako tukufu sasa wakati wa kusoma ushahidi iweze kutoa au kufata maamuzi ya Mahakama Kuu kwa kutoruhusu publication, yani kwa kurusha moja kwa moja. Kwa upande wetu ni hayo kwa sasa.